Tunashukuru tumeweza kufika salama, lakini pia tunashukuru kwa sapoti yenu wa Tanzania. Tunashukuru TFF, tunashukuru benchi letu la ufundi, tunawashukuru pia serikali yetu kwa sapoti kubwa ambayo imetuonyesha na mama yetu kwa kutuletea ndege hii kwetu ni kubwa sana. Lakini pia ningependa kuwashukuru pia waandishi wa habari kwa kuacha shughuli zao wamekuja kutupokea, na kingine sisi kama sisi tumefurahi kufika salama, tunawapenda sana.
Asante sana. Bakari Nondo Mwamnyeto anasema inatosha, kakaka amezungumza na sisi tunakubali. Hii hapa hii, jamani, mnaona hii MVP ya Msuva hii. Asante Msuva, na unapenda kuwafunga, wanataka unyanyue kidogo. Asante sana.
Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa hatua hiyo walioifikia ya kulipambania taifa letu katika mchezo huu wa AFCON. Na sasa Tanzania imeingia katika timu shindani za mashindano ya AFCON na sio mshiriki au msindikizaji. Nifikishe kwao na Watanzania wote salamu nyingi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameniagiza nifike hapa kuwapokea wachezaji ambao baada ya mechi yao alichukua uamuzi wa kuwapelekea ndege ambayo imekwenda kuwachukua na kuwaleta hapa, ikiwa ni moja ya dalili au moja ya ishara ya kuheshimu kazi kubwa ya kizalendo ambayo wameifanya. Nami nichukue nafasi hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha Taifa Stars kwa hali na mali, lakini kuiwezesha sekta ya michezo kwa hali na mali kufikia hatua hii ambayo tumefikia. Na yeye mwenyewe tarehe 10 atakutana na wachezaji wote wa Taifa Stars na wachezaji wa michezo mingine ambao wameshinda katika mashindano mbalimbali, yao ya riadha, yao ya cricket, kwa chakula cha mchana pale Ikulu, ili kuweza kuwapongeza wote kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Siku njema huonekana asubuhi, na timu ya Taifa Stars imeifanya siku yetu njema inayotuanzishia mwaka 2026 katika sekta ya michezo, lakini mambo mengine yote nchini Tanzania kuwa mambo yameanza vizuri. Na kurejea kwao na ushindi huu walioupata wa kufika hatua hiyo, sisi kwetu ni mwanzo sasa wa maandalizi ya ushiriki kamilifu na ushindani kamilifu wa Tanzania katika mashindano ya AFCON 2027 ambayo sisi Tanzania, Kenya na Uganda tutakuwa wenyeji kwa pamoja. Lakini Tanzania tumeonyesha njia kwa sababu sisi ndio nchi pekee ambayo imekuwa inashiriki katika mashindano ya AFCON na sasa tumefikia ngazi hii, na hii inaonyesha kabisa 2027 tutafanya vizuri zaidi, na lengo letu 2027 kombe la AFCON libaki Tanzania. Kwa hiyo niwashukuru wananchi wote wa Dar es Salaam ambao mmejitokeza kuja kuwapokea wenzetu, kuwapa hamasa, lakini kuonyesha tunathamini shughuli kubwa walioifanya Morocco.